Miongoni mwa madini maarufu sana ambayo yana uzalendo mkubwa na tuko proud kuyataja ni Tanzanite. Na vipi pale ambapo msanii anajiita Tanzanite? Maana yake ni kwamba madini kama yote na ni kitu special sana kwake. Tuko na Tanzanite leo, kitambo sana tujazungumza naye. Bila shaka leo kuna mengi ambayo utafahamu. Karibu katika interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Chris Favors kama kawaida. Tupige story mbili tatu na huyu jamaa ambaye mara ya mwisho Tanzanite tumezungumza nilikuwa Bongo 5.
Yeah.
Kitambo sana mzee.
Yeah, kitambo.
I see. Nafurahi kwamba kila mmoja Mungu amemjalia.
Da.
Umenawiri, mimi pia Mungu amejalia uso umenawiri. Kwa mambo ni mazuri. Na kuona mzee, angalia Chris, namuona Mnyamwezi.
Da bwana.
Wanasema kwamba unatoka uzeeni unarudi ujanani. Sasa hivi ukipost TBT picha zinazokuonyesha muonekano wa zamani kidogo ulikuwa mzee. Yaani watu wengi sasa hivi unavyozidi kwenda maisha yanapokuwa mazuri unarudi ujanani, anasema. So ndio kitu ambacho kwa Tanzanite vile vile. Alafu shavu sasa hivi limetoka pia.
Kabisa. Mwana kang'aa.
Yeah.
Tuambie siri.
Kwanza mimi mwenyewe bro nichangie niseme kwamba alhamdulillah kwa kipindi kile ambacho tumefanya ile interview ambayo ndio ilikuwa ya mwisho na ya kwanza mimi kufanya na wewe.
Yeah. Yeah.
Kwa kweli ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu this time tukitazama nyuma hatupo nao, au tulikuwa nao kwenye industry pia hatupo nao, na vitu vishakuwa vingi, lakini sisi bado tupo pamoja na tunafanya tena interview nyingine.
Yeah.
Kiukweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Oh, see.
Yeah.
Yeah. Kwa kweli. So karibu sana, tuna mengi sana kuzungumza. Kwanza ni kwamba Tanzanite ana ngoma yake mpya inaitwa Konda.
Yeah. Konda.
So kuna siku niliona picha ya Chris za jamaa yuko anakula vichwa kwamba, afu kwenye page nadhani kwa Jema Udaku
Ndio.
Yeah.
anasema Tanzanite kama konda siku hizi watu ponda sana pale chini, wamechoka na vitu kama hivyo.
Yeah.
Uliona eh?
Yeah, nimeona. Mimi mwenyewe kama niliona kwenye page kuna mtu alinitumia by the way. Akaniambia umeona Tanzanite sasa hivi amesha dada. Sikushangaa kwa sababu unaelewa tuna wasanii ambao wamekaa hawajasikika muda mrefu, huwezi jua wanapitia struggle gani na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah, fact.
Yeah.
So muda mwingine unaona mtu amesanda anaamua kurudisha mpira kwa kipa. So nikajua ndio kitu ambacho ameifanya Tanzanite, lakini kumbe haikuwa hivyo.
Fact.
Uliplani hii kwa maana kwamba utengeneze mazingira ya kuachia kazi yako?
No. Kiukweli mimi kazi ya ukonda ni moja kati ya kazi ambazo nimewahi kufanya kwenye maisha yangu ya kuhangaika.
Okay.
Yeah, nimefanya vitu vingi vingi tu kwa sababu nilipata mtihani wa kutopata elimu ya darasani. Kwa maana sikufanikiwa kusoma, sikuwa miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kusomeshwa, na pia siwezi kulaumu kwamba labda sijasomeshwa, pia mimi mwenyewe sikuwa na akili za shule. Pengine labda ningekuwa na akili za shule familia ingeweka nguvu huko.
Umeishia darasa ngapi?
Mimi nimeishia form 2.
Okay.
Yeah.
Yeah. Yaani ulivyokuwa unaiongelea mimi nikajua umeishia darasa la 4.
Yani
Form 2 mbona fresh tu?
Hapana. Fresh kwangu
Umeenda enda.
Da, bro.
Unajua form 2 unaweza kuombea hata maji eh?
Yeah,
Yaani
ya unajua kwa elimu yako ulionayo ina maana unaweza kuandika, kusoma na kufanya kila kitu ambacho mtu yote anafanya.
kweli. Yeah. Yeah, at least na yale
yeah.
Yeah.
mambo ya kujiongeza ongeza at least, yeah.
Yeah. Kwa hiyo sio mbaya sana.
Sio mbaya sana.
Okay, kwa hiyo wewe ukawa unajihisi kabisa kwamba haukuwa mtu wa shule wewe.
Yani mimi mwenyewe nilijiona kiukweli.
Yeah.
Kwa sababu mpaka hiyo form 2 kushindwa kuendelea ni mimi mwenyewe. Sio kama labda home au nini. Mimi mwenyewe niliona, alafu nikaona sasa mbona hapa wanajitahidi kufanya jitihada lakini mimi naona kabisa huku napoteza hela za mzee.
Unaelekea kuwaangusha hawa.
Yani naona da sasa mbona hivi?
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kiukweli, kwa hiyo sina lawama kwa familia, sina lawama kwa baba wala mama.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na hivyo sasa ikanilazimu, kwa sababu pia familia yenyewe pia ni familia ya kawaida. Kwa ikanilazimu kufanya vitu vingi vingi. Kiukweli nimefanya vitu vingi vingi sana. Nishauza maji kwenye toroli, nishakuwa bodaboda ya hizo mambo za ukonda na kama hivyo. Pia nilishafungua mpaka mgahawa wangu wa chips ambao nilikuwa naenda sokoni mwenyewe na kubeba kigunia kichwani, na kumenya viazi, kukaanga chips.
Kabla ya Tanzanite ama baada?
Hizo mission nyingine ni kabla Tanzanite, lakini hii mission ya chips, kwa sababu chips yenyewe inaitwa Tanzanite chips.
Oh yeah. Oh, imebrand hivyo.
Yeah, yeah, hivyo.
Itakuwa kiepe hatari.
Alhamdulillah, babu kubwa.
Okay.
Babu kubwa bro. Yani sipate nikwambie.
Inabidi tuje test siku moja hapo ladha.
Yeah, babu kubwa, babu kubwa sana, babu kubwa sana.
Lakini sasa hivi ukashakuwa bosi huyu sasa hivi apiki.
Hamna.
Bado unatengeneza.
Bado. Yeah.
Kwa sababu biashara imesimama, lakini kwa sababu biashara ilipokuwepo nilianza chini sana mpaka kufikia sehemu fulani nzuri.
Okay.
So nilianza ile time ambayo nilikuwa naenda sokoni mwenyewe na kubeba vigunia, alafu ikafika ile time ambayo sasa siendi sokoni. Sokoni nishapata jina tayari, nipo tu ofisini, lakini ninao uwezo wa kuagiza usafiri ukaniletea bidhaa mpaka pale. Na nipo na wapishi tayari, nipo na vijana ambao tayari wanasambaza oda majumbani. Lakini sasa inafika time wanakuja washikaji ambao ndo walianza na wewe. Kwa mara nyingine wanataka wakuone au wanataka bana Tanza nitolee wewe bwana. Alafu tulikuwa tuna vitu tofauti tofauti, chips, lakini tulikuwa tuna vitu tofauti tofauti ambavyo pia tulikuwa tuna majina yetu wenyewe. Kwa hiyo inafika time mtu anaambia bwana Tanza nitolee kitu fulani.
Oh.
Kwa hiyo japokuwa mwanangu Cholo alikuwepo, mpishi wangu anaitwa Cholo, ndo mpishi mkuu.
Oh, okay. Kaja naye by the way hapo mwanae.
Kwa hiyo japokuwa alikuwepo, lakini zipo mara ambazo watu walikuwa wakiniomba nisimame mwenyewe jikoni.
Okay.
Yeah.
Simamia show.
Yeah, nisimamishe.
Kwa kuna siku unahudumia mwenyewe wateja wako hivyo.
Yeah.
Ofisi iko wapi?
Ofisi mara mwisho ilikuwa Sinza Mapambano. Lakini sasa hivi ofisi imesimama, tunatafuta eneo ambalo tutalimiliki wenyewe kwa asilimia kubwa na kulifanya kuwa bora zaidi, kwa sababu mara zote hizo ambazo na hadithia hivyo hatukuwa na eneo letu, tulikuwa tunakaa kwenye maeneo ya watu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto. Pia wanaofanya biashara wananielewa naposema hivyo. Yeah.
Okay. Chris, mi nataka turudi nyuma sana kwa Tanzanite. Nadhani kwa sababu ni muda mrefu sana hatujajua, na kuna wengine washasahau story ya the rise and the fall, ama kuja na kupotea pia
Kuanguka.
Yeah.
Yeah.
kwa Tanzanite. So Tanzanite ilikuwa ni mwaka gani ulipotoa ule wimbo wako ambao ulimjibu Diamond?
Nafikiri 2009, 2010.
Okay.
Yeah, nilikuwa mdogo, lakini mdogo hiyo pia nilikuwa naishi na mwanamke.
Yeah. Oh.
Mdogo ila naishi na mwanamke.
Ulikuwa na umri gani hapo?
Nafikiri kama miaka 19, 20, 21 hapo katikati.
Okay.
Kwa mtu inabidi tu acheze naye mwenyewe, kwa sababu nikitaja umri gani pia mtu anapiga mahesabu na kujua umri wangu.
Yeah. Na ulikuwa unaishi naye yani kama umeoa vile mzee?
Yeah, nilikuwa naishi naye kama mke na mume. Mimi bahati mbaya au bahati nzuri nimeanza kuishi na mwanamke nikiwa mdogo sana.
Okay.
Yeah.
Ambaye sasa hivi uko naye bado au?
Hapana, sasa hivi sipo naye, safari ya maisha
Ilitokea, okay. Ama mlipata watoto ama mtoto?
sikufanikiwa kupata naye mtoto.
Okay. Sawa. So ndo kipindi hicho ukatoa
Uchawi na Wanga. Nakumbuka kipindi hiko nilikuwa nipo THT. Nilikuwa nipo THT nikiwa kama mwanafamilia pale.
Yeah.
Kwa wale ambao ndo sababu pale nakumbuka, sijui sasa hivi utaratibu upoje, lakini kwa kipindi kile kulikuwa kuna madarasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa miongoni mwa yale au wale wanafunzi wa mwaka huo ambao ndo tushamaliza interview zote, tunasubiri sasa kuanza darasa. Kwa hiyo ndo mimi nilitoa Uchawi na Wanga kipindi kile.
Okay.
Na hata nakumbuka kwa mara ya kwanza naimba Uchawi na Wanga verse ya kwanza, niliimba kwenye interview ya mwisho, Mariam Ruge alikuwepo na alisikiliza na nilimuona akicheka kwa furaha kama watu wengine walivyocheka, kwa sababu nilipofanya tu ile verse moja na ndo nilikuwa nimeandika verse moja vile vile, hamna chorus, hamna verse ya pili. Kikao kama kilivurugika, yani watu walicheka mpaka wanakimbia.
Okay.
Kwa hiyo na Mariam Ruge nilimshuhudia akicheka sana, kikao kama ikawa nimekivuruga kwa dakika kadhaa hivi kidogo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo Uchawi na Wanga nilitoa nikiwa nipo pale THT, na ilipotoka pia ndio ikawa mwisho wangu wa kuhudhuria masomo THT.
Okay. Kwa kuamua ama ilikuwaje? Ama ulianza kupata mashavu?
Kwanza nilianza kupata mashavu na ndio kitu ambacho mtu yeyote anakitafuta.
Yeah.
Lakini pia awali nilikuwa naenda THT kwenye mazingira magumu sana. Kwa sababu kumbuke nilikuwa naishi na mwanamke, yaani alikuwa ni umri wangu, japokuwa alikuwa ni mdada tu ambaye anafanya kazi saloni.
Okay.
Kwa hiyo hakuwa na kile kipato kikubwa sana, japokuwa kiukweli yeye ndo alikuwa ananipush. Mwenyezi Mungu amjalie. Yeye ndo alikuwa ananipush.
Yaani nilikuwa nakuweka mjini wewe.
Sasa alikuwa ananisaidia.
Yes.
Yani nasema tu hivyo. Japokuwa tulikuwa tupo kwenye mazingira magumu, chumba kimoja kigodoro chini nini, lakini mimi sikuwa na uwezo wa kupanga kwa kipindi hiko. Kwa hiyo yeye kupanga ili na kukaa na mimi pia ni msaada. Anasema asishukuru kwa kidogo, hawezi kushukuru kwa kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ili nifike THT inanilazimu niamke asubuhi nichezeshe kwanza. Yaani nichezeshe. Na hapo kumbuke nina kitambulisho cha kufoji cha mwanafunzi. So
Okay.
Ili ulipe nauli ndogo.
nilivyo na ule mwanafunzi.
Okay.
Uko unasoma wapi hapo unajifanya?
Hapo sikumbuki shule vizuri kiukweli.
Okay.
Sikumbuki, nisiwe muongo.
Sekondari ama shule ya msingi?
Pale niliandika sekondari, sasa pia umri si umesogea.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa nilichokuwa nafanya napoamka asubuhi inabidi nichezeshe kwenye saa 1 mpaka saa 2 au saa 3 niwe nimepata nauli, saa 4 niwe nishafika THT, kwa sababu ukifika zaidi ya saa 4 jina lako haliandikwi kwenye watu wanaokula mchana.
Ah, ilikuwa kuna issue hiyo kumbe.
Kulikuwa kuna mchele na maharage pale. Sijui kwa sasa hivi. Lakini kwa kipindi kile kulikuwa kuna mchele maharage pale. Sasa nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Sasa mara nyingine au sina pesa na mazingira yenyewe bado sikuwa na kitu kingine cha kufanya, labda naweza kuongeza pesa.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nipite kwa marafiki zangu ambao ni rika langu. Kwa kuna siku napata nauli kwa muda, kuna siku nakosa nauli kwa ule muda. Kwa hiyo nilikuwa napitia mazingira magumu, siku nyingine unaenda hauli, siku nyingine bado pia unafika mshikaji wako ndo akuonea huruma, ule naye hivyo.
Yeah.
Lakini ilikuwa natamani niwe nawahi kwa sababu pia swala la kula kwenye maisha ya binadamu bro.
Swala mtambuka.
Yeah, ilikuwaga hivyo. Kwa hiyo ilipotoka tu ile Uchawi na Wanga, vitu vikawa vimechange. Sikuacha labda kwa kusema kwamba nishafanikisha, lakini sasa ile hali ya maisha nikaona sasa hapa nishaanza kupokea show mbili tatu na nini. Basi issue nakumbuka ilishaga tu hivyo na mimi nikaanza kuendelea na maisha mengine.
Okay.
Yeah.
Iliathiri mahusiano yako na THT kwa kipindi hicho baada ya kuonekana kwamba umeondoka?
Hapana, haijaathiri kwa sababu yani mimi nilikuwa nipo, lakini labda pia kwa sababu mizizi yangu haikuwa imekomaa, kwa sababu pia nimesema ndo nilikuwa ndo kwanza mwaka wa kwanza. Kwa hiyo pengine labda mizizi yangu haikuwa imekomaa na pia nilichukuliwa kama ni poa tu.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema haijaathiri kwa sababu pia sikuwahi kufanya nao hatua yoyote. Na pale mimi THT nilipelekwa na Muli B. Nilipelekwa na Muli pale, japokuwa sio kama kanipeleka tu pale, kuna interview zao ambazo zote nilifanya na nilipita kwa vizuri tu. Kwa hiyo haijaniathiri kwa kiasi chochote, labda kwa sababu pengine yani sikuwahi kufanya nao chochote zaidi ya yale tu maisha kawaida ambayo pia kuna vijana wengi ambao wanapitiaga pale na wanapotea tu, hawapo tena kwenye mziki na vitu vingine. Na pale ni sehemu ambayo inalea watu ambao wana vipaji. Yeah.
Okay, kwa mtu ambaye pengine atakuwa hafahamu, tuwakumbushe kwamba hii Uchawi na Wanga tunaizungumzia hapa, Tanzanite aligeuza wimbo wa Diamond MBAGALA ndo akaita version yake ya Uchawi na Wanga.
Yeah. Akapiga version yake.
Na kama tutaka kusikia, of course upo YouTube najua.
Yeah.
Na kabla hujaendelea hapo, alichokifanya ni cover
Yeah.
Yeah.
ambacho kwa kipindi kile ilikuwa sio popular sana. Ilikuwa kama issue fulani.
Yeah.
Nitoe mfano wa cover nyingine, sitawataja wasanii hao. Kuna mshikaji wangu mmoja wakati niko Mwanza alifanya cover ya wasanii fulani wakubwa hapa. Mimi niko Mwanza, wao wako Dar, si ndio? Waliposikia jamaa wakataka eti wamshtaki. Kwa sababu yani ilikuwa ukifanya wimbo wa mwingine ukaugeuza wewe ukaimba kwa version yako kama na kumind hivi, kwa sababu ile elimu ya cover ilikuwa bado haipo.
Unaona sasa.
So nadhani tunakuelekea ni huko pia, kwa sababu hata huyu pia Uchawi na Wanga ilimletea issue kwa mwenye wimbo wake mwenyewe Diamond, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yes, tuendelee Chris.
Okay, sawa. Nataka uniambie wazo la kuamua kubadilisha MBAGALA kufanya Uchawi na Wanga ni nani likushauri? Au wewe mwenyewe vibe lako lilikujia kwamba okay, nahitaji nifanye hiki kitu kitakuwa na impact? Wazo hili lilitoka wapi na kwa nini?
Kwa kweli mimi kipindi kile kwenye ule umri wangu mdogo, lakini nilikuwa napenda sana muziki. Naweza kusema labda hata kuzidi sasa hivi. Sasa pia umri ulikuwa unaruhusu na nafasi. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana muziki na mtu alikuwa akihit, mimi nilikuwa najilazimisha kwamba awe amehit kwenye viwango ambavyo kweli amehit. Kwa hiyo ngoma yote ilikuwa ikitoka kipindi kile ya msanii ambaye anaimba, mimi nilikuwa lazima niitafute na nisikilize hata kwa muda wa siku nzima. Yaani nijiridhishe. Na kwa kama jaji sasa kwamba huyu mtu kweli amehit, kweli amehit au amebebwa.
Okay.
Sababu bado pia kuna wasanii ambao kwa kipindi kile waliwahi kuhit siwakumbuki, lakini nakumbuka kwa nyakati hizo kuna mtu alikuwa anaita nasema kabisa huyu hamna kitu, ila tu ndo amepata promotion nzuri. Kwa hiyo ile nyimbo nilikuwa ndo imetoka, ile nyimbo ya MBAGALA.
Yeah.
Ikiwa imetoka ile ya kwanza, pale ndo ikawa imetoka.
Nenda kamwambie, akaja MBAGALA ya pili.
Ya pili. Sasa kuna mshikaji wangu anaitwa Doxy, ni msanii pia naye, japokuwa sasa hivi kama amesimama kidogo shughuli za muziki. Yeye alikuwa wana ofisi yao ya kubani CD kwa kipindi kile, mambo ya kubani CD, kuingiza nyimbo kwenye simu. Kwa ofisi yao pale ilikuwa inadili sana na mambo ya muziki. Na mimi ndo nyimbo zangu zote ambazo zinatoka, ili nyimbo nikague naenda pale.
Yeah.
Sasa pia napata muda wa kuisikiza. Kwa hiyo siku ile nilisikiliza sana ile nyimbo ya MBAGALA, nisiwe muongo.
MBAGALA. Yeah.
Na nilikubali jamana anaandika sana, anaandika vizuri, nisiwe muongo.
Yeah.
Lakini kawaida unapomaliza kusikiliza nyimbo, kitu kama kinabakia. Wakati natoka mlangoni, mimi tu nikawa kama nimezingua. Nikaimba kwa melody ile, lakini ile mistari ya kwanza Uchawi na Wanga.
Bila kuandika.
Na bila kwa yani nimeimba tu ile mistari hiyo hiyo. Nikawa nimesema tu yani kwa ile melody mimi nikawa nimesema tu Uchawi na Wanga kwa melody ile ile. Yule rafiki yangu Doxa akaniambia, "Da, bwana hiyo poa sana, kwa nini hata usicholee kidogo?" Yani ikawa tu kama utani.
Yeah.
Kwa hiyo wakati naondoka nyumbani narudi ghetto. Sasa nilikuwa nikirudi nampitia yule msichana wangu ndo tunarudi ghetto. Yeye alikuwa anafanya kazi saloni mitaa ile ile.
Kwa hiyo ndo nikawa kama tu na yani na bunibuni tu mistari ambayo kama nikawa nimepata verse kamili kutokana na yeye anavyoimba na mimi ninavyopitia chini. Ikawa imekuwa verse tayari. Na mshikaji wangu Dox nilipomrudia akaniambia, da mwanangu babu kubwa, tunafanyaje? Bado mimi sikuwa nimewaza tunafanyaje.
Yeah.
Kwa hiyo niliwaza tunafanyaje siku ambayo nilifanya interview na watu wakafurahi pale THT. Ndio nikaona kumbe watu mbona wanafurahi.
Ile wakacheka ile.
Ehe.
Yeah.
Kipindi hiko pia nipo na producer wangu anaitwa Mofaya, ipo Magomeni. Ilikuwa nikitoka THT daily nashuka Magomeni.
Kama Mofaya wa kitambo eh.
Nashuka Magomeni kila siku ya Mungu, pia ndio ilikuwa ratiba yangu. Nikitoka THT nashuka Magomeni, nikae pale mpaka saa 4, saa 3 ndio nirudi tena Tabata. Kwa hiyo nilipotoka pale World THT ndo amefurahi, ndo nikarudi na lile wazo kwa Mofaya. Tulikuwa tuna kikao cha pale studio, tulikuwa na studio yetu nini washikaji. Tunafanya kikao, tunafanya vimichango michango vyetu. Kwa baada ya kikao washikaji tupo wengi, nikapitisha lile wazo, akaniambia imba tukusikie. Nilipoimba tu Mofaya anacheka huko ananishika mkono, tunakimbilia studio.
Okay.
Kwa issue ilikuwa hivyo.
Aha.
Nikiwa na verse moja tu bila chorus.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tukarekodi pale. Kwa hiyo chorus na verse ya pili vyote vikawa vimepatikana pale. Lakini bado mimi sikuwa najua kama tunairekodi kwa sababu gani. Nilikuwa naona tunairekodi kwa sababu ni kitu ambacho kinatuchekesha tu, kinatufurahisha.
Just for fun.
Ehe. Na ukumbuke kipindi kile hakuna WhatsApp. Tulikuwa tuna Facebook tu, hata Instagram nakumbuka kama tulikuwa hatuna.
Kwa Mofaya akagonga biti kwa kuifuata ile.
Mofaya akagonga biti, anasikiliza, anapiga, anasikiliza, mzuri sana kwenye kupiga biti Mofaya.
Oh yeah.
Anasikiliza, anapiga, anasikiliza, hivyo. Baada pale tukafanya, tukawa tumerekodi pale pale ghetto. Sasa Mofaya ndo anaifanya fanya, washikaji wamejaa na wamefurahia, wanaipenda kinyama. Pale pale tu watu wakaanza kurushiana tu kwenye simu.
Oh.
Visimu vile vidogo vidogo, sababu kipindi kile pia sikumbuka kama tulikuwa tuna smartphone kubwa kubwa kama hizi sasa hivi.
I think it's called Black Bell.
Bluetooth au
BBM ni Black Bell.
Sasa mimi pia sijai kutumia BBM, mimi nilikuwa na visimu
BBM of course, BlackBerry kipindi kile.
Yeah.
vidogo vidogo tu ambavyo lakini unaweza kutia nyimbo nini.
Oh yes. Okay.
Kwa washikaji wakarushiana pale. Mimi simu yangu ilikuwa huwezi kutia nyimbo. Washikaji wakarushiana kama washikaji wawili tu, watoto wa Mwananyamala. Na wakumbuka tu kwa sura zao, majina siwakumbuki.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale mimi nikaondoka nikiwa hatujui tunafanyaje. Tumerekodi tu kitu ambacho kinatuchekesha, kinatufurahisha. Basi. Siku tatu kutoka pale narudi maskani. Ukumbuke studio ni Magomeni. Narudi maskani Tabata. Na Tabata yenyewe ilikuwa ni maji chumvi, Kisukuru juu. Ndio tunarudi hivi na yule msichana wangu. Kuna sehemu kuna kigorofa tu, juu kuna mlinzi analalaga, tunajua kwamba mlinzi analala, tukipita pale chini tunasikia anasikiza nyimbo, ni kilio chake kidogo kidogo. Sasa ndio siku tunapita msichana wangu anambia, mbona sauti kama ya kwako? Mimi nikawa siamini sauti ya kwangu, huyu jamaa yani sauti ya kwangu kivipi? Ndio kurudi nalisikia lile tambala ambalo tumerekodi kule studio.
Kitu kinalia mzee.
Ndio ile ngoma tulifanya, sasa imekuwaje? Mlinzi siwezi kumuita pale kumwamsha kumuuliza umepataje nyimbo. So mlinzi yupo Tabata na nyimbo tumerekodi Magomeni, watu ambao wamechukua nyimbo nakumbuka wana kama Mwananyamala.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimerudi home kulala, lakini kile kitu kimenipa furaha sana. Asubuhi napigiwa simu na mshikaji wangu mwingine, ananiambia bwana, nyimbo yako inapigwa kituo fulani cha redio, lakini hawamjui msanii ni nani.
I say.
Ehe. Kwa hiyo ikabidi nitoke sasa niende kwa mshikaji akanipe story vizuri, ana uhakika. Amesikia kweli ngoma redioni. Nafika pale ananipa story, ngoma inapigwa tena mbele yangu pale redioni, wanaijadili, yani wamefurahishwa na ile nyimbo na hawajui msanii ni nani.
Yeah.
Na moja kati ya mtu ambaye alikuwa anaongea vile ni bro ambaye nishie kumfuataga anisaidie na nini. Kwa hiyo alikuwa anataka nisubiri na nini, kwa hiyo alikuwa anaongea mwenyewe hajui ni nani.
Okay. Hajui kama ni Tanzanite huyu.
Yeah, hajui kama ni nani. Kwa hiyo kiukweli ile nyimbo ilianzia vile, sikuwahi kuipeleka radio yoyote.
I say. Yeah.
Sikuwahi kuipeleka, lakini nyimbo ikawa imeenda.
Kubwa.
Kwa hiyo nafikiria labda kwa sababu ya kwanza idea ile Uchawi na Wanga, pili kwa sababu Diamond alikuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri.
Yeah.
Alafu tatu naona tu ilikuwa ni wakati wa Mungu, kwa sababu wakati wa Mungu mara nyingine unaweza usifanye kitu kikubwa tu kikawa.
Kweli, kweli.
Hivyo.
Okay.
Okay.
Yeah.
So Uchawi na Wanga ikatoka, Tanzanite watu wakaanza kumfahamu, kitu ambacho sio rahisi sana kutoboa tu kwa
Ndio.
Interview zikaanza.
Ndio.
kutumia cover tu. Yani cover tu na kufanya mtu natoboa.
Yeah.
Ndio.
Mashavu shows, interviews, watu na Watanzania wengi wakaanza kukufuatilia.
Ndio.
Impact ilikuwaje sasa kwa upande huu wa pili ambako tayari umetumia wimbo wake kwa maana ya Diamond mwenyewe ambaye ndio mmiliki wa wimbo wa MBAGALA ambao wewe umeugeuza na kufanya vile ambavyo ulifanya?
Nakumbuka impact ilikuwa ni Yaani kwanza huko mapokezi yalikuwa ni makubwa na kwangu mimi nilikuwa nafurahishwa kwa sababu ukumbuke nyimbo inatoka, mimi nilikuwa ni msanii ambaye natafuta kusikika kama vile ambavyo nilikuwa nasikika.
Yeah.
Ilikuwa ni moja ya ndoto yangu. Na sikuwa najua nitasikika kwa nyimbo gani, lakini nilikuwa kila siku naomba Mungu kitokee kitu kama kile. Kwa hiyo kwa upande wangu angekuwa msanii yeyote angekuwa kwenye hali ya furaha. Lakini shida sasa ikaja, ile nyimbo mimi nilikuwa nimekopi, nisiwe muongo. Na hata kwenye baadhi ya interview chache sana nakumbuka niliwahi kusema nyimbo ni ya kwangu.
Yeah, ulisema kwamba Diamond ndo kaichukua kutoka kwako.
Nakumbuka. Niliwahi kusema.
Na kwa nini ulisema hivyo?
Lakini leo naomba nikiri na kuweka wazi, nilisema vile kwa sababu kuna watu ambao yani pia hawakuwa tu watu wadogo.
Walikujaza au?
Japo sasa hivi hata nikisema ni fulani na fulani pia bado hakitakuwa kitu kizuri.
Sio issue.
Sababu ni vitu ambavyo vimepita tayari.
Hiyo tunafunika hapo, eh?
Yeah.
Lakini kuna ma brother watu wazima ambao waliniambia sema hivi na hivi hivi na hivi.
Okay.
Sasa na mimi ukumbuke natafuta tobo mdogo pia.
Alafu ni mdogo pia.
Ukumbuke pia mimi mwenyewe natafuta namna ambayo nitafikishwa sehemu fulani.
Yeah.
Na wanaokuambia nao unaona kabisa wana uwezo wa kukuvusha.
Yaani wewe ndo wanao ile nafasi.
Yeah.
Sasa ukiniambia fanya kitu kile ambacho sio kuvua tu nguo, ni kusema tu.
Yeah.
Sasa kwa nini nisiseme?
Kwa hiyo ukasema mzee,
Nakumbuka nilisema, lakini sikufanya interview nyingi kwa kuongea vile kwa sababu mimi mwenyewe akikuwa kitu ambacho
moyoni ulikuwa kama inakusuta hivi.
yaani kama inanisuta. Kwa hiyo nakumbuka zile ni interview hazizidi mbili na navikumbuka vituo.
Yeah. Okay.
Hazizidi interview mbili, lakini interview nyingine zote ambazo nilipita nilisema kwamba ngoma nimeikubali.
Yeah.
Na sababu kweli ya kufanya ile ngoma ni kwa sababu nilisikiliza sana.
Okay.
Haikuwa tu labda kwamba nimeisikia, nimeisikiliza sana. Na hata kama unakumbuka Uchawi na Wanga na MBAGALA zilitoka kwa kufuatana. Yaani hii MBAGALA haijachukua muda mrefu labda kama mwezi.
Wewe ukaruka na hiyo.
Yani hizo mbili zilifuatana kwa sababu kweli nilisikiliza sana ya hivyo.
Zikawa zinaenda zote. Okay.
Kwa hiyo sasa shida ikawa upande wa pili. Na hapo hapo ukumbuke bado washikaji zangu ambao nimefanya nao kitu kishakuwa kitu. Wanataka tushoot video. Sasa mimi naogopa. Jamani, nyimbo tumechukua kwa watu, tunashoot vipi video? Na nakumbuka siku hiyo nilikuwa nipo Zanzibar, washikaji wakanitumia nauli kutoka studio. Wamenitaka nifike studio direct. Tena wamenipigia simu, yani wamenipigia simu ni kama usiku, wanataka nirudi da fast, wamenitumia nauli kila kitu kama nirudi da. Kwa hiyo narudi pale studio nakuta kila kitu, yani kamera kila kitu, mpaka wasanii wa kuigiza. Nakumbuka na Mariam Sharo aliigiza mule ndani.
Okay.
Na kipindi kile alikuwa hajatoka kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa simjui.
Yeah.
Nilikuwa nimemwona tu ni bro tu basi. Alikuwepo yule jamaa anajiita Mkongo Maringo Saba. Lakini kwenye video hajatokea kwa sababu aliwahi kuondoka, design kama alikasirika.
Okay.
Kwa sababu mimi walikasirika kwa sababu mimi nilikuwa na uzito kwenye kushoot.
Make mgeni video ya kwanza hiyo.
Haikuwa video ya kwanza.
Ama ulikuwa bado hupendi?
Yani inanipa wasiwasi.
Wimbo sio wako afu unajishtukia.
Okay.
Kwamba sasa tunashoot tena, mbona jambo lenyewe linaenda hivi? Kuna mabro walikasirika wakaondoka. Sasa Tini White ndo akanambiaje? Tanza kama hutaki kushuti basi nishuti mimi. Yeye ndo kidogo kama akanigutua. Sasa huyu bro mbona anataka kushuti? Yani yeye ndo aimbe, yani yeye ndo awe msanii kwamba ndo anaimba sasa yeye.
Awe Tanzanite sasa. Na wewe wakati huo kisura wengi wakufahamu.
Kabisa. Na hata niseme pia mimi sura yangu haijulikani sana.
Yeah. Yeah, okay.
Sura yangu haijulikani sana. Imenisaidia kiasi fulani, japokuwa yani naweza kusema sana sana kama imenisaidia kiasi fulani kutokujulikana sana kwa wakati huu wa katikati, sababu kwa changamoto ambazo nilipitia.
Kweli. Issue ya Hussein anasema tuliongea naye hapa, anasema atamani yeye sura yake angeitoa akaweka nyingine. Wewe una bahati kwamba wengi hawakuinasa sura yako.
Yeah. Yeah, nashukuru.
Yeah.
Nashukuru sana kwa hilo.
Okay.
Japokuwa this time ndo naombea sasa watu waijue sura yangu, kwa sababu unaona nimefika kwenye time ambayo kidogo naweza yani naweza hivyo naweza kwenda na mawimbi sawa.
Waijue, yes. Nice.
Sasa bro aliposema shoot, mimi nikaona huyu mtu mzima, msanii. Kwa nini nasema? Kwa hiyo kuna kitu. Basi poa, ngoja tu mimi nishoot mwenyewe. Kwa hiyo nikashoot. Nashukuru Mwenyezi Mungu, niliposhoot video ikamaliziwa haraka haraka. Ile alishoot Mofaya. Producer Mofaya.
Akashika kamera, jamaa anaweza kumbe upande huo.
Alishoot Mofaya. Lakini sasa pengine bro Mofaya anajua, anisamee changamoto. Aliedit vile vile ilivyokuwa. Ile div hakuifuta.
Okay.
Wakati tunarudisha ile div, director Jose alichukua ile na kuirudia kama ilivyo. Yeye akaiongeza rangi kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ikawa kama nimeishukuru hii ya Jose kidogo. Lakini ukumbuke Mofaya ndo chanzo.
Yeah.
Kwa hiyo na Jose akaifanya kama imekuwa bora kwa wakati ule. Kwa hiyo tukawa Timu nzima tumemshukuru Jose, lakini bila Mofaya kujua kama tumemzunguka kidogo. Ilikuwa tu katika kutafuta kitu kizuri.
Oh. Okay.
Video nilipeleka kwa mara kwanza kwenye kituo kimoja cha TV.
Kwa hiyo kwenye credit pale kwenye director mkamwandika nani?
Pale tulirudia kila kitu vile vile. Mofaya kila kitu.
Lakini sio yeye, editing ya mwisho ilifanywa na Jose.
Na Jose. Kwa kuirudia vile vile ilivyo, lakini akawa kaipaka rangi, yani kaiongezea kitu.
Mofaya kushtukia.
Sidhani kama aliwahi kustukia.
Nauma.
Kwa hiyo unaizungumza kwa mara ya kwanza.
Nafikiria kwa mara ya kwanza.
Okay.
Nafikiria kwa mara ya kwanza, sijawahi kulizungumza hilo swala.
Aha.
Kwa hiyo nikawa nimeipeleka kwenye kituo kimoja cha TV. Nakumbuka nilikuwa na simu yangu ambayo pia ina TV, simu ya Mchina ina TV long time.
Yeah. Aha.
Nilikuwa nikichomoa hivi kiantena naweza kuangalia baadhi ya channel 2 3. Sasa ndo narudi, nakumbuka nipo Mwenge, simu ikiwa haina chaji, ndo napigiwa simu sasa, simu ya kwanza na mtu kuniambia bwana, naona video yako inachezwa hewani, kwa maana inaruka hewani.
Okay.
Naona kwa pale nikaanza kupigiwa simu nyingi kiasi kwamba sikuwa naweza tena kuwasha TV yangu ya simu kuangalia, lakini kwenye zile simu ninazokumbuka zilizoingia pia iliingia simu ya
Ya nani?
Diamond.
Diamond akakupigia simu, anasemaje?
Nakumbuka kiukweli ni alinifokea na alinitukana.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kumlaumu, alikuwa yupo sawa.
Yeah.
Yeah.
Na hata kama unakumbuka pia kwenye ile video kuna sehemu pale na mimi niliruka vile vile, director Mofaya ndo alikuwa ananiset.
Kwa umepewa script umechorewa tu yani.
Kuna sehemu kama mimi naruka kama kwenye mtaro na mwamba naye aliruka vile ya, lakini
Akakutana mtoto nani yule? Ni mweupe yule.
yule msichana mzuri ya. Kwa kunitukana pia naweza kusema alikuwa yupo sawa.
Yeah.
Siwezi kumlaumu, unajua
Tukana sana amemind.
Kwa sababu unajua alichokifanya, kwanza umempa kashfa kwamba amekopi audio.
alinitukana.
Yeah.
Alafu kuna baadhi ya matukio mengine kwenye video yanaonekana tena umerudia wewe. So tafsiri yake ni kwamba alikopi audio
Yeah.
Yeah.
na baadhi ya vitu kwenye video.
Na kwenye matusi siwezi kuyasema matusi, lakini aliniambia umeniiga kila kitu. Kweli tuliiga vitu vingi, tofauti tu ni ile ya mchawi anaruka nini.
Okay.
Lakini kiukweli mimi nilikaa kimya kwa sababu niliganda, sikutegemea wala sikuwa nahisi kama ni yeye.
Wewe uko unamjibuje? Okay.
Lakini kwa kusema huyu mbona ananiambia nimemwiga kila kitu, huyu ndo mmiliki wa hii kazi. Ile namba sikuwa nimeisave wala nini, lakini kwa sababu ni namba katika namba zote simu ilivamiwa bro. Nakumbuka yani simu ilizima hata nilikuwa sijafika, kwa sababu simu bado yeye licha kuwa amenitukana, simu ni zinaita, simu ni zinaita.
Simu zinalia kweli kweli.
Kiukweli naweza kusema pia video ilileta yani hivyo.
Ilileta noma zaidi yani.
Ya, ilipokelewa vizuri. Sasa nilikuja kujua ile namba kwamba ni ya kwake baada ya kama wiki, baada ya kuitwa COSOTA.
Uliitwa?
Niliitwa COSOTA, niliitwa COSOTA, niliitwa kwa kupigiwa simu, na nikakuta barua yangu. Ila nilijua namba yake baada ya kuwa nimeikuta, sababu iliandikwa namba ya kwangu mimi na ya kwake.
Na kwake yeye.
Kwa hiyo nilipoangalia ile namba, nikaangalia namba nikakumbuka ndio ile namba ambayo nilikuwa nipo sawa ambacho nilikuwa nimekifikiria.
Kakushtaki. Okay.
Kwa hiyo niliitwa kweli COSOTA na issue ilikuwa iende mahakamani.
Oh.
Sasa sijui ilikuwa inaendeshwa kivipi au kwa sababu mimi sikuwa bado kiukweli pia nilikuwa mdogo, hata nilipokuwa naenda mimi nilikuwa nachukulia kama tu yani kama yani nilikuwa naenda tu kawaida.
Yeah, hujui vitu vingi.
Japo kuna bro wangu alikuwa ananisindikiza anaitwa Omi Black, kakaangu kabisa, ambaye pia ndo ameshiriki kama msela kwenye ile uchawi na wanga.
Okay.
Ndo ambaye anakabwa, anakaba watu na yeye mwisho ndo anarogwa, analimishwa yule bro.
Kipindi hicho wakati unapitia yote, hawa wakubwa ambao walikuwa wanakushauri uongee ule uongo walikuwa wapi? Walikuwa wanakusupport?
Sasa wale wakubwa siwezi kuwalaumu, ni hali ya maisha.
Yeah.
Unajua mimi mara nyingine sipendagi sana kulaumu watu. Kwa sababu mara nyingine pia nakuwa nasemaga hivi kama ningekuwa ni mimi ndo yule pale na hali ya maisha ndo ishafikia hapa, labda napata nafuu yangu pale, nafanyaje? Kama nikipata jibu naona yeye yupo sawa. Wale watu kwenye matatizo yale na matatizo mengine yaliyoendelea sikuwa nao. Lakini ndo maisha yanabidi tu yaendelee hivyo.
Yeah.
Okay. So issue ikaendelea COSOTA.
Issue ikaendelea COSOTA ikiwa kama iende mahakamani. Lakini nashukuru sikumbuki taswira hata za sura za wale watu, lakini wapo ambao walinionea huruma na kusema sasa huyu mdogo hata mkimpeleka mahakamani atalipa nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale COSOTA ilitoka barua ikapelekwa kwenye vyombo vyote vya habari. Nakumbuka pia redio moja kubwa hapa iliwahi kuisoma kwenye kipindi pendwa pia pale.
Okay.
Ilisoma kabisa ile barua na walikuwa wamedoubt kwamba kwa nini hii si ni game tu na vitu kama hivyo.
Hiyo barua inakataza zisicheze wimbo wako.
Imeonya vituo vyote vya TV, radio zisicheze tena. Na nafikiria pia iko Ndo kilichangia mimi sura yangu kutojulikana, kwa sababu ile barua ilisambazwa ndani ya kama wiki moja tu baada ya ile nyimbo kutoka.
Oh, okay. Okay.
So ambao walikuwa wanaicheza ile video walikuwa wanaicheza kwenye mazingira ya ubishi. Lakini barua ilikuwa ishatoka tayari maeneo na kufika, ni barua ambayo ipo kisheria kabisa.
Okay. I see.
Kwa hiyo video yangu mimi ikawa imebaki tu mtaani. Of course ndio kuna watu nakutana nao wananifahamu, lakini si kama vile ambavyo jina langu linafahamika. Nakiri kwamba alhamdulillah jina langu limesogea zaidi ya sura yangu.
Oh, yeah, kweli, kweli, kweli.
Yeah.
Na kipindi anatokea haya yote sasa, Diamond kukupigia simu, umeenda COSOTA, wameiban nyimbo yako isichezwe. Ulishakutana naye face to face?
Nilikutana naye kwenye interview moja ambayo pia vitu vilikuwa ni vibaya. Na nafikiria pia kuna baadhi ya vitu ndo vilizaliwa pale. Kuna maneno aliniambia hayakuwa mazuri, lakini bado till now siongelei kama kulaumu, bado nasema tena silaumu,
Yeah.
Yeah.
na nasema kwamba alikuwa yupo sawa.
Alikwambia nini?
Sikumbuki maneno, lakini ni mtu ambaye alikuwa amenikasirikia.
Alikuwa amemind yani ingekuwa hata vagi kabisa kutokea au ilikuwaje?
Yani ni mtu ambaye tulikutanisha kwenye interview moja. Watu wanakumbuka, watu ambao wanaangalia interview wapo ambao wanaangalia na wanaikumbuka hiyo interview.
Muda mrefu sana. Hebu tukumbushe ilikuwa ni station gani?
Ilikuwa Channel 5 FNL.
Ah, okay. FNL zizo ya moto.
Kitambo sana.
Ya moto sana. Sasa mimi nilikuwa sitaki kwenda pale. Nilikuwa sitaki kwenda kwa sababu kuna mtu kama aliniambia ukienda pale unakutanisha naye, sikumbuki nani.
Yeah, alikusanua.
Alinisanua. Kwa hiyo sasa wale mabro wakawa wananibembeleza, bwana ibuka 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 ibuka, hamna tukutanishi naye. Kaona poa. Kwa mimi naingia pale mdogo mdogo, da ndo nimesimama pale, nilikuwa na confidence zote.
Mondi huyu hapa.
Huyu hapa mwamba kaingia. Da. Basi tena pale nikawa sina tena confidence.
Mwizi wangu, kwa sababu kwake wewe, yeye, wewe kwake ulikuwa mwizi fulani tu kwa sababu umechukua wimbo wake.
Yeah. Na pale nakumbuka pia ile interview pia ilikuwa ni chanzo cha wale mabro ambao walikuwa kama wamesimama nyuma yangu kunimind kwa sababu niliwaangusha.
Oh, okay.
Okay.
Ulisema ukweli?
Mimi pale nilisema ukweli.
Okay.
Kwa hiyo niliwaangusha wale mimi bwana nilisema bwana mbele yake alikuwa amemind, nikasema bwana mimi ngoma niliipenda.
Uli come clean wanasema.
Kwa hiyo nikawa nimekanusha kile ambacho my brother alitaka nikifanye.
Walikuambia.
Mimi nikasema bwana ngoma mimi bwana nilikuwa nimeipenda.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nakumbuka pia wakati natoka nje bro mmoja alinitukana, siwezi kumsema, pia nimemsamehe.
Ni mtangazaji, msanii ama ni nani?
Ni mdau wa Bongo Flava pia, sitaki nimseme.
Okay. Tutamhifadhi.
Alinitukana tu siku kubwa, afa akanikatia simu.
Right.
So nakumbuka pia aliponikatia simu ikawa ni mwanzo mimi kupata ugumu kwenye misaada yake.
Kwa maana ya kwamba ni mdau wale ambao walikuwa na kuback up kwenye hiyo issue yako.
Oh. Kama manager fulani, sio?
Sio manager, ni mtu ambaye kabisa yupo kwenye industry, lakini sasa bado haileti picha nzuri.
Okay. Alijitolea kama kukushika kidogo.
Kunishika kidogo. Sasa mimi nimemwangusha kusema kwamba ngoma ni ya mwana.
Yeah. Ile script ambayo mliandika ukaenda nje.
Mimi nimeenda nje.
Yeah.
Kwa hiyo pale ilikuwa ni mwanzo wa tatizo langu na yule mwamba na baadhi ya wamba wengine, na pia labda kusema kuna watu pia walikuwa wanatamani nisema wana ngoma ya kwako kama ambavyo nilipita kwenye ule mchoro, lakini pale ikawa nimewangusha kwa kiasi fulani.
Okay. Yeah. Okay. Na uliposema vile, reaction ya Diamond ilikuwaje?
Nafikiria pia kwa sababu kipindi kile alikuwa anafanya kazi na Papa. Nafikiria nilikuwa nimekamilisha ambacho, excuse me.
Yeah.
Kwa upande ule ilikuwa ni kizuri kwa sababu nakumbuka Papa aliwahi kuniita mwenyewe na kuniambia kwamba anahitaji kunitafutia interview hata mbili tu, nikasema kwamba ile nyimbo ni sio ya kwangu, nimeipenda.
Yeah. Okay.
So Papa aliniambia umetuharibia biashara.
Oh.
Kuna sehemu tunaenda hatuaminiki kama nyimbo ni ya kwetu.
Ah, yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo kwa hilo pia nakiri, yani sikatai kwamba kweli na mimi kuna sehemu nilifanya vibaya.
Yaani unakiri kwamba ulizingua.
Nakiri kwamba nilizingua, lakini bado pia najiona kama natakiwa tu kusamehewa.
Yeah.
Vijana ambao tunahangaika kutafuta tobo, ndio maana kuna vijana wanaiba.
Yeah, kweli. Kweli kweli.
Mtu unaweza ukampiga mwizi ukamlaumu, lakini hujui kitu gani kipo nyuma yake.
Unajua kwa issue yako Tanzanite, ninachokiona hapo kwa wewe ukilinganisha umri ambao ulikuwa nao kipindi kile, umri sio tu kwa maana ya miaka, lakini hata kwenye muziki ulikuwa ufahamiki bado.
Fact.
So kwa watu ambao unaona kabisa ni wazito tena wana power kwenye industry, wanakuja kukupa ushauri kama huo kwamba udanganye iwe hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Na mimi nilikuwa ni Rahisi sana wewe kurubuniwa, that's why ukafanya hilo.
Ndio.
So mimi binafsi sioni kama umekubali, sioni kama una makosa sana kwenye hilo.
Fact. Ndio.
Nataka kufahamu sasa, baada ya Papa Misifa kukuita akipanga kutafutia interviews uende kuwasafisha baada ya kuwachafua, mlishawahi kukutana na Diamond mkaclear hiyo kitu kwamba mmemalizana, kwa sababu naelewa zile hasira na unasema alishakutukana, like mkazungumza, bwana bro tumesameheana, naye akakubali kutoa msamaha, mambo yakaisha?
Hilo swala halijawahi. Hilo swala halijawahi. Na nisemeje sasa hapo? Hapo hilo swala halijawahi kiukweli. Japokuwa Brother Dully Sykes alishafanya jitihada za dhati. Alishafanya jitihada za dhati za usuluhishi na alipata kuniambia kwamba alishaongea naye.
Za usuluhishi. Okay. Okay. Kwamba msamehe bwana mdogo nini.
Hivyo na tulishaenda kwenye interview pia redioni nikaongelea juu ya hilo. Lakini sijui kule mapokeo yapo vipi, lakini mimi ambacho naona au sio ambacho naona, ambacho nafikiria kwamba ni bora ni kama nimekiri kwamba kweli hapa niliteleza basi.
Yeah. Hebu Tanzanite. Kwa unahisi kwamba Diamond mpaka kwa kipindi kirefu, sidhani kama sasa hivi bado anawaza hivyo, lakini kwa kipindi kirefu sana alikunja yani.
Nahisi japo sina uhakika, nahisi.
Okay. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kwa alipofikia sidhani kama anaweza kunikunjia tena.
Yeah.
Kwa sababu alipofikia pale ni pakubwa.
Na hivi vitu hivi ambavyo ulikifanya sasa hivi ndio wasanii wanataka vifanywe.
Fact.
Yaani sasa hivi ndio njia ya kupromote ngoma.
Ngoma ya mtu.
Unaona tulivyofikia eh?
Fact.
Kwa sababu si unaona hizo cover, parody na nini zinafanywa.
Kweli. Yeah.
Yeah.
Yaani msanii anaweza akampaka akalipa watu wafanye hivyo.
Fact.
Unaona? Kwa hiyo sidhani kama anaweza kukunja. Kingine, ulikuwa tayari kipindi kile kumwambia brother I'm sorry?
Yeah, kwa sababu yani hivyo kwa sababu nilipita mpaka kwenye interview. Sababu ya kupita kwenye interview ni ile hali ya kuona kwamba siwezi kumface labda kutokana na mazingira yaliyopo.
Yeah.
Sababu tunaambia turudi nyuma, Diamond ni mkubwa sasa hivi.
Yeah.
Mtu unatokaje tu home kama nenda kwa Diamond?
Haiwezekani.
Sio rahisi. Kwa hiyo nakiri kwamba nilisema samahani. Of course ndio kuna vitu vilitokea, kuna vitu vingine nishai kuviongea nakiri, lakini bado silaumu kwa sababu ile ilikuwa ni jana yangu.
Yeah.
Na pia bado nilikuwa mdogo sana. Yaani mimi nilikuwa mdogo, nimeharakia maisha na nini. Lakini yani nakiri tu kwamba sikuwa na ule upeo ambao leo hii na hapa naongea ninao.
Oh yeah.
Yeah. Yaani sikuwa na ule upeo.
Okay. Yaani unakiri kwamba kwa akili ulionayo sasa hivi, umri ulionao, maisha, muda umeenda, ungekuwa katika uwezo huu wa kufikiria usingeweza kufanya hivyo.
Yeah, nisingeweza kufanya hivyo.
Okay.
Kwa sababu hata nilipata changamoto ya maradhi, nikawahi kusema maneno fulani ya kumuhusu. Pia kama ningekuwa sasa hivi bado nisingeongea.
Well, unakumbuka hiyo issue pia Chris aliyosema maradhi, kwa sababu ilikuwa kipindi kile alisema amerogwa na ulimtupia shutuma jamaa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia na mimi nilimtupia shutuma kwa sababu ya yale maneno makali alonipa tulipokutana kwenye interview.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo bado najuta kwa sababu sikuona hivyo vitu, lakini mimi niliongea katika ile hali ya kupanic.
Yeah, okay.
Na nakiri kwamba niliumwa kweli kiasi kwamba nilikata tamaa, niliona kama mimi ndo kwa hiyo nilikuwa tu kwenye ile hali ya kuropoka na nini.
Ndo basi.
Lakini kwa sababu na mimi nilikuwa kama namhukumu, kwa sababu yani ni kama vile nikwambie nije hapa nje
Ulihisi kwamba ameondoka na kinyongo kile bado anacho.
yani kwa mfano labda bro, mimi ndio nimekuzingua au wewe umenizingua mimi.
Yeah. Okay.
Kuna kitu tu alafu wewe umenizingua mimi. Tayari ushanizingua. Ila mimi nakuja hapa nakwambia mwanangu, yani nitakufanya vitu vibaya ambavyo utakao unisahau.
Ehe.
Kesho unakuja ofisini hapa unakuta pamevunjwa, hakuna kitu. Wewe wa kwanza ambaye utamshutumu nani?
Ni huyo, kwa sababu hata maswala kesi za polisi mara nyingi unapomtishia mtu alafu likamtokea jambo, wewe ndo unakuwa number one suspect.
Suspect wa kwanza.
Kwa hiyo
Lakini vile vile vitisho vinaweza vikamfanya mtu akushtaki. So ile kuhisi kwamba nimepata hili janga, labda huyu si alisema hivi, so ina make sense.
Kwa hiyo kwa mimi pia lakini pia bado hata ingetokea vile kwa umri ule niliokuwa nao bado pia nisingeweza.
Okay. Usingeweza kupitia hiyo njia. Kwa hiyo uliugua mzee.
Ya, niliumwa sana na mshukuru babangu na mamangu ndo watu ambao walinipigania, lakini nilikuwa nimekata tamaa kwa 100%.
Okay. Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa vitu ambavyo Havieleweki kusema ukweli.
Okay.
Havieleweki. Namshukuru pia mzee Twalipo, mzee Twalipo popote ulipo mzee wangu kama unaangalia, mzee pia ndo alinipigania sana.
Okay.
Huyu ni baba tu wa hiari lakini alinipigania sana. Sana. Yaani huyu mzee alianza kuhangaika na mimi mahospitalini. Sababu kidogo alikuwa na uwezo wa kifedha.
Yeah.
Kwa hiyo alipita na mimi mahospitali mengi makubwa tukifanya vipimo, lakini ikawa haionekani ambacho naumwa.
Lakini unaumwa.
Naumwa sana. Nakumbuka hata baadhi ya washikaji zangu, kwa sababu unajua tena mambo ya sanaa, unapopata kijina kidogo unashiriki shiriki mahusiano na nini.
Yeah.
Watu walishaongea bwana tayari chuma yao.
Oh yeah, kama umeukwa.
Tayari nimeukwa. Nilikuwa mchana baridi lilikuwa kali, naweza kuvaa makoti matatu manne.
I see.
Lakini pia ndani lazima nifunge mapazia yote. Ndani nifunge mapazia yote kwa ile hali ya baridi. Alafu nilikuwa nikitema makozi ambayo yanatoa harufu kali lakini yana michirizi ya damu. Yana hizi nini nywele za kope hizi.
Okay.
Lakini pia ikafika time nikawa kama napoteza fahamu ile, kama naanguka kifafa. Sijui mimi mwenyewe hiyo hali imenifika vipi.
Oh yeah, unaambiwa.
Napostuka tu hivi nimezungukwa na watu hivyo,
Ah.
napoteza nguvu za miguu na nini. Nilipitia pitia vitu vigumu sana ambavyo kiukweli nilisema da hapa tena basi.
Basi, kama vile
Lakini alhamdulillah wazazi wangu Mwenyezi Mungu awajalie popote mlipo, walinipigania kiukweli.
Okay.
Walinipigania. Kwa mimi nilipona kwenye mambo ya hizo wanasema kwa sisi Waislamu tunasema tiba za kisuna.
Aha.
Zile ambazo kama tu Wakristo na ile hali ya maombi, kuombewa, mimi niliponea huko, nisiwe muongo, niliponea huko mimi yani mpaka nilishiriki sana ibada, nikawa natakiwa niwe mtu wa ibada, mtu wa kufunga nini.
Kuombewa kanisani. Okay. Oh yeah. Okay.
Alhamdulillah this time got him.
Nakuona, yani nakuona kabisa.
Yeah,
Alhamdulillah.
Tanzanite yuko physically fit.
uko fresh.
Yeah.
Nakumbuka kuna interview I mean Wema Sepetu alifanya, akawa anazungumza situation ambayo yuko nayo sasa hivi, anahangaika kupata mtoto hapati. Akaeleza kwamba sababu ambayo anaiona anahisi kama pengine Kanumba alimwachia laana hivi kutokana na mahusiano yao, alafu kuna walishafanya mambo yao kuhusiana na masuala ya watoto.
Yeah.
Kuna kipindi ulihisi achilia ugonjwa sasa kwa sababu umeumwa, ukawa na hisia hizo na ulisema uliyosema. Kimuziki sasa ukahisi pengine kwamba hata nyota yako imepotea tena ama uwezo tena kushine hauna kwa sababu tu pengine jamaa alishakunenea maneno fulani, so unaona kama ni laana ambayo inazidi kukutafuna kutokana na ulichokifanya.
No, mimi siamini hivyo. Kwa sababu kabla ya pale bado still mimi nilikuwa nahangaika. Ndio maana kuna hizi stories za THT nini. Kabla ya pale.
Yeah.
Kwa hiyo pengine ingekuwa kabla ya pale nipo juu afu imetokea vile ndo nimepotea, hapa ingekuwa sawa. Lakini kabla ya pale mimi nilikuwa na hasu. Kile ndo kitu pekee ambacho kilinisaidia mpaka baadhi ya Watanzania wananifahamu ni kile kitu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nyota yangu imepotea na nini, hapana. Nafikiria tu ni mipango tu, kukosa management. Sababu kama kazi nzuri nafanya. Watu ambao wananifuatilia kwa ukaribu, watu wanalalamika, kwa nini Tanza hivi, kwa nini? Lakini nafikiri tu ni ile hali ya kukosa management, sina nguvu zaidi ya kufanya kile ambacho nakifanya, kwa sababu nikifanya zaidi ndio kitafika. Lakini kwa kusema swala la nyota, no.
Okay.
Mimi naamini sana kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Afu mimi
Nyota inamaanisha hapo nasema ile namna ya kushine kwenye game tena, kuonekana kwamba ule watu kukupokea tena kwa nguvu, unapata vizuri.
no. No, no, no. No, no.
Yeah.
Yaani nakataa hivyo kwa sababu gani? Diamond ni msanii mkubwa, lakini naye pia ni binadamu, sio Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeye pengine anapenda mtu fulani atoke, mtu fulani asitoke, lakini hawezi kulimit kwa sababu yeye sio Mwenyezi Mungu. Na hiyo sijasema kwa ubaya. Lakini pengine pia ana nguvu ambayo akikubeba unaenda, lakini yani sisemi kwamba nyota yangu imeharibika kwa sababu ya tatizo. No, Diamond hawezi kukaa ita anasema ita anamwaza Tanzanite asitoke.
Yeah,
Yeah.
yeah.
Kwa yani ni haiwezekani.
Kweli.
Sure.
Kwa alipofikia.
Kwa hiyo kwa mimi kukwama kwangu yani sio mambo ya nyota yanahusisha Diamond.
Of course kwa sasa hivi inawezekana kama amesahau hakumbuki tena hivyo vitu.
Yeah.
Ila unasema memory waga zipotee, akikumbusha anaweza akakumbuka. Unadhani kwamba ukikutana naye sasa hivi utamwambia nini?
Ni mwamba namkubali. Mwamba namkubali. Na mimi nafikiria yani mimi nachoona ndio vilivyotokea vimetokea, lakini mimi nachoona kwa sababu yani nachoona kama kwenye game yake nilihitajika. Nahisi kama ni mchoro wa Mungu tu.
Okay.
Kama yani nilihitajika kwenye zile hatua ambazo alitakiwa apitie kufikia pale. So yani mimi kama nitakutana naye nitamwambia, bro, hivyo yani. Yani iwe safi tu.
Okay.
Yeah.
Na ukiangalia hata majina unajua yule Diamond huko Tanzanite yote ni madini ya hapo yote yana thamani.
Na by the way, hilo jina ulikuwa nalo kabla?
Ama ulilipata wakati huo wa kutoa Uchawi na Wanga?
Nafikiri hilo jina sikuwa nalo kabla.
Okay.
Uongo na
Ah. Kumbe ulipindua mpaka jina, ina maana.
Alijiita kama version.
ya, yani issue
Hebu tuweke sawa. Kwa maana kwamba kwa sababu kama jina limezaliwa kwenye Uchawi na Wanga kipindi ambapo umechukua wimbo wa Diamond.
Mofaya bwana.
Ulikuwa labda pia kabla wakati utauliza hilo swali utanijibu ulikuwa unaitwa nani kabla ya hapo?
So
Mimi nilikuwa naitwa Abu Flavor.
Abu Flavor.
Abu Flavor.
Abu Flavor.
Unaona sasa
Okay. So Tanzanite likazaliwa kwenye Uchawi na Wanga.
Tanzanite ilizaliwa kwenye Uchawi na Wanga.
Ndio wale wana wakakupa au?
Wanangu. Yani Mofaya nakiri ni bro ambaye mwenye kipaji, alafu ni mbunifu sana. Yani anaweza kutengeneza vitu vya kijinga jinga vya kuchekesha watu, lakini vikawa vina nguvu fulani.
Vinaenda. Okay.
Sababu kwa mfano kama ukisikia ile nyimbo tulikuwa tunapindua pindua vitu mwishoni kule, maneno ambayo alikuwa anaongea sisi tunaongea, tunaongea hivi.
Yeah. Unaviongea tofauti.
Kwa hiyo mimi sikuwa nataka nijiite Tanzanite, lakini sasa pale aliposema Halabak Diamond, si kitu gani nini ni kitu Diamond Diamond hivi alipotaja jina.
Kuna maneno anaongea mwishoni pale kwenye ile ngoma.
Kama anampa shout outs
Shout out, yeah.
Sasa na mimi Mofaya ndo alikuwa ananichuna.
Bob Junior. Okay.
Sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Kwa hiyo navaa hii earphone nasema.
Okay.
Kwa hiyo ngoma ilipotoka sasa, sababu kuna redio moja ambayo ilikuwa anacheza ngoma yangu wakisema kabisa hawajui jina la msanii, lakini redio nyingine wakawa wanapita na ile Tanzanite. So tukienda mbele tukirudi nyuma pia, Tanzanite sio jina baya, ni jina zuri sana.
Yeah, of course mpaka leo ndio jina lako.
Kwa hiyo bab kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ilitokea na mimi kupata hii ni bab kubwa.
Okay. Tanzanite, ukiusikia wimbo Uchawi na Wanga unachukia?
Sichukii kwa sababu mimi pia ni moja kati ya watu ambao sijutii sana vitu vilivyopita.
Aha.
Sichukii kwa sababu vipi kama ningechukia, vipi kama nitachukia? Pengine ile nyimbo ndio imenisaidia sasa hivi watu ambao wamenisahau, nafanya interview watanikumbuka tena.
Yeah, ndo ule mwana.
Kwa hiyo siwezi kuchukia iko kitu ambacho kilinisaidia.
Okay.
Mimi tu niseme kwamba nashukuru Diamond kupitia yeye na mimi nikapata.
Okay. Ukapata na wewe.
Yani yalotokea yametokea, lakini nashukuru kwa sababu yake na mimi at least bab kubwa.
Yeah. Yeah. Mziki umeshawahi kukulipa ukaenjoy?
Alhamdulillah.
Ah, ulipiga hela eh?
Sio ile sana. No, sio ile sana ambazo kama wanapiga wenzangu au kama, lakini at least kwa sababu mimi bro nimetokea kwenye hali fulani tata kidogo, hali fulani tete kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nishawahi kupata ile nafuu, sio ya kununua gari, nyumba, lakini ile nafuu ambayo awali sikuwa nayo.
Oh, okay.
Kwa sababu kwenye story yangu kama unakumbuka, nimeanza kupanga nikiwa mdogo na tena na msichana, na huyu msichana ndo aliwahi kulipa pesa ya chumba kwa miezi mitatu.
Okay.
Lakini kabla miezi mitatu kuisha ndo Uchawi na Wanga inatoka. Kwa hiyo kabla miezi mitatu kuisha Uchawi na Wanga inatoka, Uchawi na Wanga kutoka, napata show ambayo mimi sasa nalipia sehemu nyingine iliyokuwa nzuri kuliko pale na kununua vitu vya ndani. Sasa kwa nini nisiseme kwamba babu kubwa?
Yeah, kweli. Kweli. Okay.
Na sasa hivi mambo yanaendelea, ametoa wimbo wake mpya ambao unaitwa Konda.
Konda, yeah.
Kabla hapo huyu jamaa amepitia msoto sana bila shaka hapa katika turudi kwenye chipsi.
Yeah.
Atakuwa amepitia msoto mkali sana kwa sababu naamini baada ya kuugua sasa, baada ile kuugua ukaanza kufanya shughuli gani?
Sana. Baada ya kuugua hapo nikapona.
Ukapona.
Still bado nikawa na rekodi, natoa vinyimbo lakini havisogei.
Yeah.
Hivyo hivyo tu, sababu na mimi changamoto zangu ni kama tu wasanii wengine ambao pia na wapo kwenye nafasi yangu, tupo wengi sana.
Wengi sana, wengi. Yeah. Hiyo sio tatizo lako mwenyewe.
Wengine tu hawaji. Sababu mimi unaniona na uwezo wangu. Niliwahi kabla ya kuwa Konda, niliwahi kuwa namkubali msanii mmoja, sitaki kumtaja. Nikakutana naye, yeye amekuwa Konda.
Ah.
Yani nilikaa chini kwa kile kipaji chake. Hajatoka, mimi sijatoka, ila mimi ni shabiki yake. Yani imagine mtu anaimba mpaka mimi shabiki yake.
I see.
Afu namkuta, yani nilikaa chini mpaka niliumia. Lakini till now hata mimi hatua ambayo nimepiga, alhamdulillah kidogo mwenzangu namuombea kwa Mwenyezi Mungu alipo pia Mwenyezi Mungu ampe nafuu. Kwa hiyo tupo wengi sana. Tofauti ni hali ya kujitoa. Mimi wakati nauza chipsi, niliuza chipsi kwenye Instagram yangu.
Okay, hukutaka kuona aibu.
Sikuficha kitu.
Yeah.
Nimepigika ndio, hali mbaya, nimeisha, nimechakaa, lakini ndo hali ambayo nimefikia. Yani huyu ndo mimi, sio mwingine. Na alhamdulillah ilinisaidia. Yani ilinisaidia kiasi kwamba nakumbuka alikuja producer Zesti akanambia, da Tanza umechoka mwanangu.
Akakuchana live.
Kwanza alikuwa kama amenisahau.
Okay.
Alikuwa kama amenisahau. Akanambia, ni bro, kwa sababu hapo nakupa story ambayo ukumbuke kibanda cha chips nimeanza nacho nilikuwa na kiela fulani.
Ulikuwa umechoka kweli eh?
Nafanya kitu ambacho sikijui. Kiela kikakata.
Ushaelewa vizuri?
Yeah.
Na nipo na wafanyakazi, mtaji ukayumba, ikafika time siwezi kuwa na wafanyakazi. So nikawa mpishi mwenyewe.
Usimamie show mwenyewe.
Na hapo kumbuka nilikuwa sijui, lakini mpaka mwisho wa siku ikabidi niwe najua. Sasa ukumbuke biashara ya chipsi au hizi kazi ambazo tu watu wanapata pesa zao kwa halali, lakini kwenye mazingira magumu zinachosha ukiwa upati kikubwa.
Yeah.
Nilikuwa napata kidogo.
Oh, faida ndogo mno.
Kidogo sana. Faida ndogo. Sasa ile hali ya kuwa unachelewa kulala, unawahi kuamka uende sokoni. Kibinadamu tu kwanza. Wewe ule muda wa kurelax hauna.
Lazima uchoke. I say.
Kwa hiyo nakiri kweli nilichoka.
Zesti kakuambia mzee,
Aya, akaniambia da, kwa sababu ananiambia da Tanzanite mpaka nimekusahau. Imagine mtu ambaye namkubali ananikubali, ashanirekodia ngoma.
kakusahau mwana.
Alinisahau sababu nilikuwa na mzuzu nini.
Uliachia midevu.
Inabidi kwa sababu hata muda wa kwenda saluni unatoa wapi bro?
Okay.
Nilikuwa na mshikaji wangu kinyozi mpaka inafika time ananikamata kwa nguvu, hata Tanzanite sio kweli kama. Kaa.
I say.
Yani ilifika time fulani, lakini mimi ni moja kati ya watu ambao nashukuru. Pengine nasema sisi ambao kidogo tumelelewa kwenye mazingira ya familia zile ambazo zinamjua jua Mungu, kidogo tuna subira na hali ya kujikubali.
Oh yeah.
Nilipofikia mimi au nilipopitia mimi, angekuwa mtu mwingine asingekubali. Asingekubali kabisa. Na ili jina langu ikafika time na hustle, lakini ikawa napata nafuu. Napata nafuu kupitia lile jina langu, sio biashara. Ndio nanyanyuka napata wadhamini. Au si fulani, wewe fulani. Wewe fulani, unajua zile.
Yeah.
Nanyanyuka sasa napata wadhamini sasa. Kwenye biashara chips huko.
Ah.
Napata wadhamini, mtu ananiletea kuku, bwana, shika kuku au ukimaliza ni utanipa hela yangu siku fulani, kitu ambacho nilikuwa sina na mtu mwingine hawezi kupata.
Okay.
Sasa napata mdhamini, mtu ananiletea gunia la kiazi, sijampa hela. Kana bwana sielewi bro, kana lo lingine tena. Ikawa imefika hivyo. Kutokana na kwa hiyo nikawa sasa naanza kurudi mdogo mdogo kwenye biashara.
I see.
Ikafika time nikawa nimekaa kwenye sehemu at least kidogo.
Yeah. I see.
Yeah.
Sasa tuje kwenye kazi ya sasa hivi. Kama nilivyosema, mabadiliko ni makubwa kimuonekano. Ngoma nimeisikiliza, nimeitazama.
Ndio.
Tanzanite talent unayo ndugu yangu, au sio?
Shukrani bro.
I think kwa sababu tuna sometimes baadhi ya nyimbo hazipewi tu masikio,
Shukrani. Fact.
Yeah.
unaona, na hicho ni kitu ambacho by the way kimekuwa kikutokea wewe na wasanii wengi sana.
Wengi sana.
Yes, nilikuwa namwambia, nakumbuka nilikuwa namwambia nani wanangu fulani, sijui ni Chris wewe, sijui ni nani, nilikuwa naonyesha album ya Soprano, sio wewe?
Kwamba bana sio mimi. Alafu ni kali sana Soprano.
Yes, ni Chris, eh? Ni Esco? Esco nilikuwa nakwambia ametoa album na nyimbo kama 20, Soprano Music, yule mwimba R&B.
Yeah, alinitumia by the way.
Sasa angalia views za hizo nyimbo, kuna zina views 23, 60, 100 hivyo, nyimbo hizo kali.
Da.
Sasa unaona wanamuziki wa aina hiyo wako wengi sana.
Yeah.
Sasa wimbo wa Konda ni bonge la wimbo. Huyu jamaa ana sauti.
Sana, sana.
Shukrani.
Sauti unayo ndugu yangu.
Shukrani.
So I think mimi na advocate hapa, ninakuomba nitaweka hiyo link kwenye description hapo. Tumuongezee views mwana, kwa sababu kazi ni kali sana, au sio?
Bab kubwa, bab kubwa. Bab kubwa.
Nafikiri kwa nguvu ya SNS ataona mabadiliko leo.
Alafu waambie sema kabisa hapo, SNS imenileta hapa.
Amin.
Yeah, tunataka tuone comments za wana SNS huko, wanatoka Oman sijui nchi gani.
SNS imeleta hapa.
Hebu tumpe shavu mwanetu.
Basi kamimine comments kwenye YouTube channel ya kwake Tanzanite, tutakuwa umetisha sana, au sio?
Bab kubwa, bab kubwa, bab kubwa, bab kubwa, bab kubwa.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Ni wimbo wa mapenzi.
Yeah, wimbo ambao mapenzi.
We Konda alafu
Alafu nipo na bebe yangu. Sipati kikubwa kwenye kazi ya ukonda, lakini namjali bebe yangu kiasi kwamba bebe yangu mwenyewe amechoka tu, familia ya chini.
Okay.
Kwenye ile kazi yangu ya ukonda nachopata namhudumia. Ikafika time akapata matatizo, mamake mzazi anaumwa, kwenye kile kile kidogo bado nikawa najitoa kumsaidia yeye na mamake mpaka mamake anarecover anakuwa poa. Lakini mwisho wa siku bado mimi ni konda sijatoboa, ananiacha. So nipo kwenye kumnasihi tu, kweli mimi ni konda lakini na mapenzi na nini, ulinivumilia basi usiache kunivumilia, kwa sababu nilichomaanisha kwamba hata watu ambao wapo kwenye mazingira ya chini lakini wana moyo wa kupenda, basi pia wangependwa tu na watu wasichoke kuwavumilia. Mara nyingine kwenye mahusiano, hasa wasichana zetu tunaoshiriki nao mapenzi sasa hivi, wapo kwenye hali ya kuchoshwa haraka sana.
Okay.
Yaani msichana anakuwa na wewe lakini anakupa labda mwaka mmoja au miaka miwili. Sasa najua labda wewe ni artist au labda mcheza mpira au una dream fulani za kitu fulani ambazo amezijua. Amekupenda ndio, lakini ana target kwamba huyu Baada ya muda fulani anakuwa kashatoboa. Sasa kumbe ambacho yeye amekipanga, Mungu apangagi hivyo. Mungu ana zile strategy zake ambazo binadamu lazima uzikanyage kufikia kombe lako pale juu.
Yeah.
Ikipita kile kipindi anakuwa havumilii tena.
Wanakuwa wanajiuliza mwana hatoboi tu.
Mwana hatoboi tu siku zote inakuwa hivyo.
Mara anakupiga chini.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu wengi wanaachwa na wapenzi wao waliowapenda au wanawapenda, lakini kwa sababu ya wapenzi wao wanawakatia tamaa mapema.
Okay. Wewe ushawahi kupigwa chini?
Mara nyingi sana.
Kwa sababu gani?
Oh, nafikiri pia iko kitu ambacho nimekiongea.
Oh, okay.
Kwa ni true story ambayo ameimba huko ndani.
Ya, japokuwa ya kwa njia ya ukonda.
Sio Konda kwa njia ya ukonda, lakini katika haso.
Bro, mimi nimeachwa sana. Mwanangu nimeachwa.
Ipe tano.
Nimeachwa sana bro.
I see. Unajua wana wengi wa status zao ni ngumu sana kukiri kwamba mimi siachagi bwana nini.
No, nimepigwa sana chini mwanangu. Na baada mtu anakuwa anategemea mwana siku fulani nini mwana nini mambo yanajibu mashow na nini, afu bado.
Alafu hamna.
Bado kila siku bado. Huyu mtu mbona anaimba bado? Sio kweli.
Nakwambia kuna mchongo na usikilizia hapa.
Bwana.
Nakumbuka Chris Mauki alipata shambuliwa sana.
Wanaume walimaindi sana.
Akamwambia kuna mchongo na usikilizia kila siku.
Kwa sababu ni kauli ambayo tunawaambiaga sana wapenzi wetu.
Yeah. Okay. Sasa baadaye wakaleta kama ni kama meme ametengeneza. Jamaa ameweka shilingi 500 sikioni, akamwambia kuna hela naisikilizia.
Imefika time inakuwa ni mbaya kumwambia mwanamke sina kitu,
Ni kweli, bora
Yeah.
na imefika time wanaume tumekuwa waongo.
mdanganye. Yeah. Kwa sababu ukweli ni mbaya.
Tuna sana.
Yeah.
Na unajua kuna mtu akaniambia bwana, watoto wa kike sometimes kuna ukweli mwingine kweli sawa, ila kuna uongo mwingine ambao uongo unaojenga unamdanganya ili wenye busara ili asiondoke, kwa sababu ukimwambia huna kitu mzee ndo basi tena
Uongo wenye busara.
Dani, ni ngumu sana, ni ngumu sana kweli.
hiyo, au sio? Yeah.
I see. Tanzanite, una muda, una mark kwenye mziki kabisa yani.
Ndio bro. Kweli.
Yaani mtu asikuchukulie poa kabisa yani.
Fact.
Na wewe ukakubali, da, mimi kwa jinsi mnyonge, hapana. Umefanya vingi, umehustle, umepitia struggle nyingi sana ambazo wengine hawajazipitia.
Fact. Fact.
Muziki wa sasa hivi unauonaje na nani ambaye unamsikiliza? Nani unamkubali? Wadogo zako?
Mziki umefika pazuri sana.
Yeah.
Na umefika pazuri sana. Yaani mziki umefika sehemu ambayo ukigusa tu mchongo kijibu umekaa sehemu.
Yeah.
Tofauti na huko ilipokuwa nyuma. Tuwashukuru kaka zetu ambao wameupigania mziki kwa hatua zao mpaka kufikia wengine, kwa sababu mziki ulipofikia bado kuna wengine watazidi kuujenga, watazidi kujenga, lakini tusiposhukuru watu walipotoa kufikia hapa tutakuwa tunapata madhambi.
Yeah.
Mziki umefikia pazuri sana.
Okay.
Pazuri sana. Na niseme watu wanafanya vizuri kuliko.
Oh yeah.
Ya, hivyo.
Nani unamsikiliza? Hizi damu mpya hizi.
Kiukweli nawasikiliza sana kwa sababu kwa bahati mbaya mimi nilikuwa kati na kati.
Yeah.
Wao ambao walitoka huko nyuma wanashambulia nimehangaika nao, au ambao pia wanatoka sasa hivi still bado nahangaika nao.
Yeah.
Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Mimi nasikiza mpaka taarab.
Oh.
Nasikiza marap, wana rap sana. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri, nawasikiliza sana watu, lakini mara nyingi ngoma ikifanya vizuri, mimi binafsi ni moja kati ya watu ambao wanaisikiliza zaidi katika kuangalia kwa nini imefanya vizuri.
Okay. Bado kile kile ulichokuwa unakifanya mpaka leo una judge.
Nakifanya japo sio kama ilivyokuwa vile, sababu sasa hivi ngoma zinatoka nyingi sana.
Sio kama zamani. Yeah, ni ngumu ku catch up.
Ngumu, ngoma zile zinatoka nyingi. Kipindi kile ngoma zilikuwa zinatoka chache.
Kwa mwezi unashangaa na ngoma hata 15 mpya zote.
Yeah, nyingi zinatupita ujue. Yeah.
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 Sasa hivi uko kwenye management yoyote ile ama unafanya kazi tu peke yako kwa kujisimamia mwenyewe?
Sipo kwenye management yoyote ila nipo karibu na Brother Dully Sykes.
Okay.
Ah, Dully. Niko naye juzi by the way.
Ulikuwa naye kakaangu, Aliniambia anakaribia kufungua record label yake.
Yeah. Okay. Yes, Misifa Records.
Natamani kama ataifungua, namuombea pia kama nitakuwa moja ya hao watu wa label yake.
Yeah. Oh. Kila laheri mzee.
Lakini kama isipokuwa bado kwangu mimi haitakuwa mbaya, kwa sababu msaada alionipa Brother Dully kufikia hapa ni mkubwa sana.
Yeah. Mkubwa eh? Oh.
Pengine ndio labda sijatoka ile na nini, lakini ule tu msaada ambao ananipa huku chini, yale maneno ya kunijenga na kunitaka niwe na subira, niwe mvumilivu, ni mkubwa.
Okay.
Na hapa chini nimewapa story ambazo nimekuwa nikihaso sana. Brother Dully pia alikuwa nyuma, sababu ilifika time hauna ngoma, Unahangaika nayo mambo ya chipsi, ndio umepanga na nini, umefika time bado hakuna.
Alikuwa nyuma kusaidia. Okay.
Brother Dully mara kadhaa ashaniongezea pesa ya kodi.
Wow, nice.
So bro, I salute you.
Yeah, shout out kwake.
Yeah, big shout out kwa Dully Sykes. Ukisikiliza story za wasanii wengi, hakuna, ni wachache sana ambao watamtaja Dully.
Yeah. Mara kadhaa sina kitu, anajua kwamba da mdogo wangu hana kitu. Tanza, ibuka, chukua pikipiki ibuka. Tanza usirudi kwako, sikilizia kwanza.
Ah.
Kwa sababu kuna inafika time una mchongo kabisa. So brother Dully, I salute you kakaangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Na kama Bongo Flava artist wangekuwa na roho kama ya brother Dully,
Big shout out kwa Dully.
Yeah, tungekuwa mbali eh?
kiwanda cha muziki kingekuwa zaidi. Sisemi kama ambao wapo hapo wana roho mbaya, lakini wana kitu cha kujifunza kwa brother Dully.
Yeah.
Yeah. Yani waende mbele, lakini wana kitu cha kujifunza.
Ana kitu.
Warudi nyuma wamtazame brother Dully vizuri, kwa sababu pia hata hao ambao wanafanya vizuri wamelishika game na nini, wenyewe wamekiri kwamba walipita kwa brother Dully. Sasa kupita kwa brother Dully ni kwa sababu ya ile roho yake. Kwani wasanii ni wangapi? Kwa nini hawasemi wengine wanamsema tu Dully?
Yeye tu.
Yeah.
Okay. Da.
Na plani zikoje sasa, kwa sababu kama ndio hivyo ametoa Konda, mna plani ya kuendelea kutoa kazi zingine ama?
Alhamdulillah, kabla ya Konda nimeachiachia vinyimbo hapa. Uzuri wake ni kwamba naona viatua fulani.
Okay.
Yaani tofauti na awali. Nilikuwa nikifanya kitu sioni kabisa. Lakini sasa hivi kwa sababu pia muziki yenyewe ishamia kwenye mitandao na nini, kama hapa mmeniambia watu wa nisupport kwa mitandaoni kusubscribe na nini, hizo ndo hatua at least.
Yeah.
Kuna nyimbo hapa nilitoa ilikuwa inaitwa Quarantine. At least yani ikanirudisha kwa watu na nini kidogo yani. Kwa hiyo hii ni mwendelezo tu wa ile hali, na sasa hivi kidogo najitahidi kushambulia.
Okay.
Yeah.
Najitahidi kutoa nyimbo kwa haraka haraka. Kwa sababu pia kingine ambacho kinatuponza watu wa aina yangu, hatulaumiani wala nini, lakini pia ni ile hali ya maisha sasa ndo ambayo imenikuta mimi. Hauna kitu utaenda vipi studio?
Yeah, kweli. Au utafanya video kali vipi wakati video gharama?
Hauna kitu utafanyaje video? Unaona eh? Kwa hiyo ndo mtu unajikuta ndani ya mwaka mzima unatoa video moja.
Kweli, kweli nakuelewa vizuri.
Lakini this time nakuwa najiumiza nifanye chochote yani, sio kuiba, nifanye chochote nikalie hata kwa mtu, nijitahidi kutoa project kwa haraka haraka.
Sure.
Yeah, hivyo.
Sure.
Kwa sababu ile kutoa pia haraka haraka ndo watu wanakuweka karibu. Yani unapata watu 100, hii unapata watu 200, mwisho wa siku unapata watu 1000, safari inakuwa ishakuwa kwingine tena.
Kweli, kweli.
Yeah.
Kuna watu loyal sana, I mean watu ambao wana roho safi sana hapa SNS. So leo tuseme kitu kimoja, kwa yoyote ambaye utawish kufanya kitu kwa Tanzanite, msaidie afanye chupa moja tu, kideo kimoja tu.
Yeah.
Kuna watu hapo nje huko wanaweza wakachangishana, wakamchangia bwana Tanzanite akapata kideo.
Babu kubwa.
Ama inawezekana wewe ni director pengine unatazama, mpe shavu bwana Tanzanite kwa kumpa, I mean kumfanyia video yake moja tu, utakuwa umetisha sana.
Babu kubwa. Babu kubwa. Yeah.
Au unaonaje?
Babu kubwa.
Yeah, man, yeah, man.
Instagram unatumia jina gani?
Hiyo tumemwombea sisi.
Da.
Sisi hiyo tunakuombea hapa ya.
Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia hapa, sababu hapa ni pakubwa.
Yeah.
Yeah.
Kwanza kingine jamani, naomba niwaambie niongereni pazuri
Thanks mzee. Yeah.
Asante sana.
sana. Na hongereni pia, mnatusaidia wasanii kuwafikia watu wetu.
Shukran.
Hapa ni moja kati ya sehemu ambazo wasanii tunazitazama kwa umakini sana tunapokuwa na vitu vyetu.
Yeah.
Hapa inakuwa ni rahisi kuwafikia watu. Kwa hiyo hongereni na tunawashukuru.
Yeah.
Mwenyezi Mungu awafungulie zaidi.
Thanks mzee.
Tanzanite natumia Tanzanite, lakini unaiandika Tanza chini unaweka kile kidude kile underscore af night, night ya NITE.
Unatumia jina gani Instagram? Underscore.
Okay.
Yeah.
Nite yani kwa Kiswahili.
Tanzanite kwa Kiswahili, Tanza underscore nite.
Tanza underscore nite.
Yeah, nawaombeni hapo watu wangu.
Safi.
Naombeni tuwe karibu, lakini pia mkisubscribe account yangu nitatisha sana, yani nitawashukuru sana.
Okay. Link iko kwenye description ya hii interview.
Sababu account ikiwa kubwa maana yake ngoma zinasogea zaidi.
Sure. Sure. Basi tuseme asante sana Tanzanite kwa muda wako by the way.
Asanteni, nawashukuru sana kubwa sana.
Au sio? Shukran sana pia wewe ambaye umekuwa nasi kwenye interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Chris Favors hapa. Hadi siku nyingine tena tutakuwa na nani kwenye session hii. Basi endelea kutufuatilia. Kama huja subscribe fanya hivyo, kuna vingi sana vinakujia hapa, interview kama hizi, stories hapa na pale za kila aina. So till next time, kwaheri.